Yes, mambo vipi mwanamichezo? Unajua watu wengi walizalau sana kikosi cha Young Africans ambacho kilianza kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mashabiki wa timu pinzani ambao ni mahasimu wa Young Africans, lakini pia si wachambuzi. Baada ya kikosi kutoka, hawakuamini kama Jonas Mkude angeweza kuhimili shughuli ya viungo wa Mamelodi Sundowns kutokana kwamba hajapata game time akiwa na kikosi cha Young Africa na hajacheza kwa siku nyingi zaidi kwenye kikosi cha Young Africans na hajawahi kucheza dakika 90 kwa mechi nyingi katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika toka jiunge na Young Africa. Kitu ambacho kiliwashangaza kwenye dakika 90 alizocheza akiwa chini ya Miguel Gamondi akifuata maelekezo, alichokifanya tu ni kuamua kulinda ile back four. Sa Wilson ORUMA mzee wa Jambia leo ana appreciate kile ambacho amekifanya Jonas Gerard Mkude. Anasema hakuna mchezaji kwenye kikosi cha Young Africans ana uzoefu wa Jonas Mkude kwenye robo finali ya CAF Champions League. 30-31, pass into final third 2, chance created 1, clearance 1, interception 2, recoveries 6, dribbling dribbled past, akapiga pasi 2. Nungunungu stepping to the plate, show some love kwa Nungunungu Jonas Gerard Mkude. Ni maneno ya kumsifia Jonas Gerard Mkude kutoka kwa Wilson ORUMA, huku akiweka kabisa ya kwamba hakuna mchezaji kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ana uzoefu wa kucheza michuano ya ligi mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kumzidi Jonas Gerard Mkude. Ni kwa sababu Jonas Mkude akiwa na Simba amecheza michezo mingi ya kimataifa, kwa sababu ni wakati ambao Simba ilikuwa inapata mafanikio, lakini alijiunga na Young Africans, isivyo bahati akakutana na kizingiti cha Khalid Aucho pale katikati, kitu ambacho kikamfanya aweze kukosa namba. Sasa baada ya Aucho kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ahli, mchezo wa mwisho wa kutamatisha hatua ya makundi, ikawa sasa stori kubwa kwa Young Africans. Wachambuzi wengi wakawa wanasema Young Africans bila Aucho itakuwaje? Aucho anapaswa kurejea, lakini akawa amerejea. Licha Miguel Gamondi akasema hapana, hawezi kumtumia Aucho akiwa hajawa fiti, akijua bado kuna mchezo wa ugenini kule Pretoria, Afrika Kusini. Na kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni baada ya lineup kutoka, akawa Aucho hayumo, Pacome hayumo na Yao hayumo. Mashabiki wengi walikata tamaa, hawakuamini kama watakutana na matokeo na surprise kama ambayo walikutana nayo. Young Africans kwa wachezaji wote ambao walipewa nafasi walionyesha kitu kikubwa sana, walijitoa, walivuja jasho na damu kuhakikisha kwamba timu yao inapata heshima. Na baada ya mchezo, mashabiki wa Young Africans walisimama na kuwapigia makofi mashujaa wao kwa kile ambacho walikionyesha kwenye dakika 90. Mamelodi Sundowns sio timu ndogo ya kucheza nayo kwa sababu imekuwa ikifunga timu nyingi ugenini. Imempiga Ahli pale Cairo goli 5-1. Unaweza ukaona kwamba ni timu gani inaweza kuwa imiliki possession. Ukitafuta takwimu hakuna timu ambayo inaizidi Mamelodi Sundowns kwenye umiliki wa mpira, hata kama iko nyumbani ama ugenini. Wewe ukikubali kupishana nao basi wanakupasua. Ila jana Nungu Nungu alifanya kazi iliyotukuka kuimarisha kikosi cha Young Africans kinatoka salama, kuwalinda Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job na Joyce Lomalisa Mutambala kwenye dakika zote alizocheza. Haukuona kama kasogea juu, hakuvuka mstari wa katikati, ila kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anacheza kiungo cha chini ili kuwapa balance mabeki wake wa katikati wasije wakapata wakati mgumu. Na Young Africans kwa mchezo wa jana walikuwa very very compact sana, yani walikuwa wakikufika wanakugonga kweli, sio kimasihala. Tazama namna ambavyo Mudathir alikuwa anawagonga pale katikati, tazama alivyokuwa wanagongwa na Maxi Mpia Nzengeli. Utaona kwamba Young Africans walikuwa wanautaka mchezo na kile ambacho walikipata walistahili kabisa, na wanaweza kwenda kupindua meza kule Afrika Kusini wakipata goli kabla Mamelodi Sundowns, basi inaweza ikawa shughuli yao imeishia hapo. Nini maoni yako kwa kiwango alichokionyesha Jonas Gerard?